Watanzania mmeshinda na mnashinda. Leo Tanzania mpya inaenda kuzaliwa. Mmeipigania nchi yenu, mmeipambania nchi yenu, mmetoka na mmeenda kuitafuta haki. Tuendelee mpaka haki tu. Kwa sasa hivi I have to be careful na maneno yangu. I have to be very careful na vitu ninavyoongea. Nimeshapewa warning pia na nikakumbushwa Trump 2020 aliondolewa kwenye social media, kila platform walimuondoa, sio kwa sababu alikuwa anawaambia watu kafanyeni vurugu kachome hapa, lakini kwa sababu tweet zake zilikuwa zinachochea watu. Kwa hiyo nimeshapewa warning kwamba nilinde maneno yangu, lakini nataka tu Watanzania mjue dunia nzima inawaangalia, dunia nzima iko proud, hakuna anayeamini. Mlidharaulika, mlidharauliwa nyie, leo mmejiheshimisha. Acheni niendelee kulia mimi, maana sina.
Ebwana, kwa vipi Mwanaswahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazul wa habari 254 na Bonga Tube Media, usisahau Swahili TV. Sasa kuna video moja ambayo imepandishwa kwenye mitandao ya kijamii na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Mange Kimambi anasema kuwa Watanzania wameheshimishwa kutokana na kile ambacho wamekifanya. Ikikumbukwa mwanadada huyu alikuwa anapeana hamasa babu kubwa kwenye mitandao ya kijamii ili wananchi washiriki kwenye maandamano tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa amefanya video moja dakika kadhaa hapa na ameongea kwa hisia kubwa zaidi. Sasa hapa kwenye hii video Mange ameandika, niambiwa niangalie maneno yangu ninayoongea kipindi hiki ambacho wananchi wanapigania nchi yao. Yaani lazima nifikirie kile ninachoongea kwa kipindi hiki ambacho Watanzania wako barabarani wanaitafuta haki. Mungu ibariki Tanzania. Sasa ni kama ameshawishiwa ama ameongeleshwa akaambiwa ya kuwa aweke akiba ama awe mwangalifu zaidi kwa vitu ambavyo anavisema katika mitandao ya kijamii. Sasa hii ni video ambayo Mange ameifanya kwa hisia kubwa zaidi na kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye huu video ambao umekuwa posted na Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Friends of Celebrities anasema chozi la furaha limenitoka leo na kupenda dada, akaweka emoji mbili za makopa. Alafu Friends of Celebrities akarudia, hauto saulika hii legacy kubwa sana dada, tunakupenda sana dada Mange. Alafu Nuru Vazi akaweka emoji kadhaa za fire. Huyu ambaye anajulikana kama Rose Chitala amesema love you to the moon and back. Alafu Cynthia Zion tu anasema proud of Tanzanians, massive love from Kenya. Alafu Carol Cecile anasema enyewe hakuna aliyeamini Tanzania to the world, much love from Kenya. Alafu huyu anajulikana kama Sasi Fluffy Luxury Event anasema Mange Kimambi, kwa wale hamuoni video ni Mange anaongea na haya ni maneno yake. Watanzania mmeshinda na mmeshinda leo, Tanzania mpya inaenda kuzaliwa. Mmepigania nchi yenu, mmeipambania nchi yenu, mmetoka na mmeenda kuitafuta haki. Tuendelee mpaka haki tuipate. Kwa sasa hivi nahitaji kuwa makini na maneno yangu, nahitaji kuwa makini sana na vitu ninavyoongea. Nimepewa onyo pia, nimekumbushwa Trump mwaka wa 2020 aliondolewa kwenye mitandao ya kijamii, kila platform walimtoa, sio kwa sababu alikuwa anasema watu wachome au wafanye vurugu, lakini kwa sababu tweet zake zilikuwa zinachochea watu. Kwa hiyo nimepewa onyo kwamba nilinde maneno yangu, lakini nataka Watanzania mjue dunia nzima inawaangalia, dunia nzima iko proud, hakuna anayeamini mlidharaulika, mlidharauliwa nyie, leo mmejiheshimisha, acheni niendelee kulia. Sasa huyu amenakili vitu ambavyo Mange Kimambi amesema kwenye video hii. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Mfufurehema anasema Mange nakupenda sana na I feel you sana, ulivyolia nimekufeel as if ni mama angu, ameona watoto wamefanya wonderful job, I feel you mama. Alafu Mopak 27 anasema hakuna kulala, tutamkia road. Alafu akabeba mkono juu.
Asha 682 anasema wanafunzi wetu mmewakilisha vizuri, Mwenyezi Mungu awalinde. Alafu Him Jilula anasema Mungu ibariki Tanzania, akadondosha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu huyu anajulikana kama Chumumu 64 anasema tumeshinda dada, tumeitafuta haki. Alafu The Real Talk Report anasema kesho tunachoma Clouds Wasafi mjini and Crown, labda wahamishe majengo, wamekuwa wanafiki, yani leo last post kwao wote ni 9 hours ago. Alafu ana Saitha Iwana anasema Mange, I love you my sister, you strong woman, chukua maua yako. Kwa hiyo ni baadhi ya wale ambao wanamsifia mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi baada ya kufanya video moja kwenye mitandao ya kijamii. Ni video ya dakika kadhaa akiongelelea ishu ya maandamano ambayo inaendelea nchini Tanzania. Ikumbukwe ya kuwa wananchi walijimwaya mwaya barabarani kuonyesha ghadhabu zao. Wanasema kuwa serikali inazingua ile hali ya kukuwa na ufisadi katika chama tawala cha CCM na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, na vile vile wananchi kutekwa, wengine kuumizwa, wengine vile vile kupotezwa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare kwa wale ambao wako magetoni, vijiweni na mitaani. Usisahau kuwajuza wana kuhusiana na hii channel ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, Hite Swahili TV. Shukran jidan, marhab habib, tunapenda zaidi.
Sijui kama kuna mtu anaweza kuona macho yangu mekundu yamevimba. Sijalala usiku mzima, nalia. Nalia sababu nadhani Watanzania hawajatoka. Maana nilikaa macho mpaka ile tulivyosema ile saa 12 watu watatoka. Nimekaa hamna kitu. Alafu nikaanza kusoma comments zenu. Watu wananiandikia, Mange huku sijui hali ngumu, Mange jamani mko wapi? Mbona watu hamtoki? Nikakaa mpaka saa 1 ile ya Tanzania hamjatoka. Ndugu zangu, nikapiga magoti chini, nikaanza kulia. Shemeji yenu akasema hamna simu, hamna simu, it's okay. Akachukua simu, mimi nikaenda kulala. Naamka nalia, nalala sije, yani amechukua simu because I didn't, yani hapa nilipo Watanzania da, mmeikomboa nchi yenu. Yani nimechanganyikiwa, I don't even know what to say. Yani I can't, yani, I think I'm going to nitalia mwaka mzima, yani sijui nitalia mpaka lini yani. And I'm sorry kwa sababu yani siku, yani yalivyopita tu yale masaa mawili sijui la kwanza lile, I gave up. Yani nikaa kama nina msiba, kumbe bwana mmetoka.